Albamu ya RayVanny inaendelea kufanya vizuri. Unafahamu inaitwa Sound from Africa, ina ngoma 23 na zipo kwenye platform mbalimbali, Spotify, Apple Music, Boomplay na nyinginezo. Audiomack pia ipo huko, au sio? Na alishare kwenye akaunti yake ya Instagram kuonyesha numbers ambayo tayari imeshafikiwa na album hii, ama namba ya wasikilizaji ambao tayari wameshaisikiliza albamu yake. Of course ilikuwa ni namba kubwa sana, au sio? Sasa leo ameshare screenshot kutoka Spotify ambapo wimbo wake wa Señorita unaongoza kwenye ngoma zote ambazo zipo kwenye mtandao wa Spotify. Ni wimbo ambao unasikilizwa sana kupitia mtandao huu, ambapo upo juu kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili huko Jowo wa kwake Davido, na zinginezo nyingi sana ziko hapa chini. So Señorita ni wimbo wake ambao unaongoza kupitia platform hii ya Spotify. So ameiweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika wimbo namba 1 kwenye Spotify, oh God is good, akaweka emoji za fire, hashtag Señorita is number 1 on Spotify, big thanks to my brother Gims, it's all about Sound from Africa, au sio? Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ambayo yanaendelea kuonekana kupitia albamu yake ya Sound from Africa. Wimbo wake ndo hivyo tena unafanya vizuri kupitia platform hii ya Spotify. Inaonekana pengine Señorita imeeleweka sana na watu ambao wanatumia Spotify duniani kwa kiasi kikubwa. That's why ni wimbo ambao unafanya vizuri, uko nambari 1 kwenye mtandao huu. Najua hata wewe pengine una wimbo wako pendwa kutoka kwenye album ya RayVanny. Nitapenda pia kusoma comments zako hapo chini, uniambie katika ngoma 23 ambazo RayVanny amezifanya ni wimbo gani ambao unauzimia sana kutoka kwenye albamu yake hii ya Sound from Africa. Unafahamu video moja tayari imekwisha toka, wimbo unaitwa Kiuno, una zaidi ya views 765,000 ndani ya siku 2. And so far una trend nambari 2 hapa Tanzania kupitia mtandao wa YouTube, au sio bwana? Niambie una ukubali wimbo gani ama ni wimbo gani pendwa kutoka kwenye album ya RayVanny kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.